Ndugu Juma Kimwaga kura 33. Ndugu Omari A. Ayubu kura 47. 41, yes, 41. Haya, 41, nadhani nilikosea kuandika. Haya, tuwe na utulivu. Ndugu Ummy Ali Mwalimu kura 783. Nikiwa kama msimamizi wa uchaguzi wa kura hizi za maoni katika jimbo la Tanga mjini, namtangaza Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu kuwa ni mshindi wa kura za maoni jimbo la Tanga mjini.
Tanga oye! Ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha tumekutana leo na kufanya uchaguzi hapa jijini Tanga. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe, ninawashukuru sana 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 kwa heshima kubwa sana ambayo mmenipa. Ninawashukuru sana. Sina maneno mazuri ya kuwashukuru zaidi ya kusema asanteni sana sana sana, na Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini jambo la tatu, na mimi nataka kuwapongeza wagombea wenzangu ambao wamejitokeza katika mchakato huu. Na la mwisho, tunasubiri vikao vya maamuzi vya chama ambavyo ndio vitafanya uteuzi rasmi. Lakini na mimi nataka kuwathibitishia kwamba nitashirikiana na wenzangu wote ambao wameingia katika mchakato huu kuhakikisha tunaimarisha chama chetu, tunajenga umoja, mshikamano na upendo baina yetu. Uchaguzi umekwisha, hakuna mshindi, mshindi ni Chama cha Mapinduzi. Tunatakiwa tutoke hapa wamoja. Lazima Oktoba tuwafungashe virago vyama vya upinzani, wajue kwamba jiji la Tanga ni jiji la CCM na CCM ni Tanga. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nikushukuru wewe pamoja na kamati ya siasa ya wilaya ya Tanga kwa maandalizi mazuri ya uchaguzi huu. Msimamizi wa uchaguzi tunakushukuru sana, mkuu wetu wa mkoa, waheshimiwa wajumbe ninawashukuru sana. Endapo chama kitafanya maamuzi yake na nitateuliwa kupeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu, nataka kuahidi hamtajutia kura zenu. Mmemchagua mtu sahihi na mmefanya uamuzi sahihi na kwa wakati kwa ajili ya kusukuma mbele maendeleo ya jiji letu la Tanga. Asanteni sana, ninawapenda sana sana sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Na wale ambao wanaenda vijijini tunawatakia safari njema na mfike salama. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.